Matumaini yangu ya kwamba umeshinda vyema jioni ya leo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Tuendelea na hali ya mvua katika maeneo mengi hapo kesho, zikiwemo sehemu za Nairobi, maeneo ya kati na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi. Lakini kumbuka kwamba mvua ambayo tunashuhudia kwa sasa si kwa muda mrefu, na hivyo basi si wakati wa upanzi, lakini kwa wale ambao wangependa kupanda mimea kama vile mboga ambayo inachukua muda mfupi, basi ni wakati mwafaka. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba usiku wa leo utakuwa ni hali ni shwari katika maeneo mengi, ila kwa wenyeji wa hapa Nairobi, sehemu za kati na pia magharibi mwa nchi huenda kukawa na mvua katika maeneo machache. Hali itakuwa vipi kesho asubuhi? Na ni kwamba vipindi vya jua vitashamiri kote nchini, sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa na vile vile Mandera na viunga vyake. Na kwa wenyeji wa hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Kanda ya pwani vipindi vya jua vitashamiri sawia na sehemu za Samburu na Turkana. Wenyeji wa Kisii na Narok tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na wenyeji wa Voi. Tukiangazia hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea vile vile kaskazini mashariki mwa nchi na pia kaskazini magharibi mwa nchi. Ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua vile vile, lakini kuna uwezekano wa hali ya mawingu kutanda nyakati za jioni. Nairobi hali ya mawingu itakuwepo na kupisha vipindi vya jua na pia mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Bonde la Ufa zikiwemo sehemu za Kericho, maeneo ya Eldoret na Nakuru kutakuwa na mvua vile vile katika maeneo machache itakayoandamana na ngurumo za radi sawia na sehemu za Kitale na Kakamega. Vile vile wenyeji wa Kisii tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Tuangazie viwango vya joto ambavyo vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 37 Garissa, 24 hapa Nairobi. Katika maeneo ya Lamu vitafikia nyuzi 31. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo